Matokeo ambayo Young Africans wameendelea kuyapata kwa siku za hivi karibuni ni kama yameendelea kuwaathiri hadi mashabiki kutokana na jinsi na namna ambavyo masuala yanakwenda. Kumbuka Young Africans mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 mbele ya Simba Machi 3, wameshafungwa mchezo mmoja dhidi ya KMC na wametoa sare katika mchezo uliopita dhidi ya Namungo, na sasa wana alama 51 ikiwa nafasi ya tatu, ikiwa ni tofauti ya alama moja dhidi ya Namungo, lakini pia tofauti ya alama takriban 3 dhidi ya Azam, ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa tetezi, lakini vinara wa ligi kuu pia Tanzania Bara. Young Africans wanatoa sare nyingine tena ambayo ni kama inawaweka pabaya hivi kwenye ligi kuu Tanzania Bara, kwa sababu sio matokeo rafiki kuendana na spidi ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini yale ambayo pia yangali yanaendelea na unafahamu kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi pamoja na mwenendo halisi wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia nafasi ambayo huenda ingewezekana ikawa nafasi nzuri kwao pia kuweza kujitetea ama kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo namba ama nafasi waliopo inaonekana kidogo kutokuwa rafiki. Licha hivyo ni kwamba wamesalia na michezo 11 ikiwa ni tofauti ya mchezo mmoja dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesaliwa na michezo takriban 10. Mchezo uliochezwa kunako dimba la Majaliwa Stadium, Young Africans ndio walikuwa kwanza kupata bao kupitia dakika ya 6 kupitia kwa Tariq Saif ambaye yeye aliweka kambani mapema, lakini baadaye Bigirimana Blaise dakika 62 akaweka bao na kusawazisha, na mpaka dakika 90 zinakamilika Yanga 1 Namungo 1 katika dimba lao la nyumbani. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael ambaye ndiye mwenye kauli ya mwisho kwenye benchi la ufundi la Young Africans amefunga kwa wapinzani wao Simba ni timu bora. Kocha huyo raia wa Ubelgiji ameweka bayana kwamba Simba ni timu bora kwa sababu licha ya kwamba walifungwa ama waliwafunga bao 1-0, lakini mechi yao iliyofuata waliibuka tena na ushindi wa bao 8-0. Tofauti wao ambao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya KMC. Eymael Luki amesema kuwa ubora wa Simba ulionekana mara baada ya kufunga, lakini wakasimama na kufanya vizuri kwenye mechi yao iliyokuja ama iliyofuata katika ligi kuu Tanzania. Licha ya kwamba sisi ndio tulifunga Simba ama tulifunga Simba, lakini wao walivyofanya baada ya kupoteza mechi yetu ni kusimama na kusonga mbele kushinda, kisha wakaja kupata ushindi wa bao 8-0. Hii ni ishara ya timu bora. Sisi tunatakiwa tufanye hivyo kwenye mechi zetu zijazo, ingawa mechi yetu ya kwanza baada ya kufunga ama kuwafunga KMC tumepoteza ama tulipoteza mchezo huo kwa bao 1-0, na baada hapo pia tumetoa sare dhidi yetu na Namungo, kitu ambacho pia kinaweza kaa kimewaweka katika mazingira magumu kidogo. Nazungumzia Young Africans ambako kupitia kwa Tariq Saif mshambuliaji wa Young Africans amesema kwamba walitengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuibuka na ushindi mbele ya Namungo Football Club kutokana na kukosa umakini. Young Africans ilikubali kutoshana nguvu na Namungo Football Club uwanja Majaliwa kwa kufungana bao 1-1. Wao walianza kufunga bao dakika 6 kupitia kwa Tariq Saif kabla ya Namungo kuweka mzani sawa ama kuweka ama kusawazisha dakika 62 kupitia kwa Bigirimana Blaise, nyota huyo ambaye yeye anasema kwamba tulitengeneza nafasi nyingi, namzungumzia Tariq Saif kwenye mchezo na kushindwa kuzitumia kutokana na kukosa umakini ndani ya uwanja. Tunafanyia kazi mapungufu yetu ambayo tumeyashuhudia na mwalimu naamini ameyaona. Mchezo uliopita Young Africans ilipoteza pointi 3 mazima mbele ya KMC, lakini jana Machi 15 imegawana pointi 1-1 na Namungo FC kwenye mchezo wao wa kwanza ndani ya ligi kuu Tanzania dhidi ya Young Africans. Bao hilo la kichwa lililofungwa na Tariq Saif ni la tatu ndani ya ligi kuu ambayo kwa mara ya kwanza alifunga Biashara United kupitia pasi ya Papy Kabamba Tshishimbi akafunga mbele ya Polisi Tanzania kwa pasi ya Bernard Morrison, na amefunga pia kwa pasi ya Juma Abdul Mnyamani. Mchezo mmoja uliokuwa mzuri wa kuvutia licha ya kwamba mambo mbalimbali ni kwamba yanaendelea kuchukua nafasi ikiwa ni pamoja na kutokuwa kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Young Africans, Bigirimana Blaise mshambuliaji wa Namungo Football Club amesema kuwa waliingia uwanjani wakiwaheshimu Young Africans, jambo lililowapa hali ya kujiamini na kuweza kugawana nao point 1-1 kwa kufungana bao 1-1. Mabao yote jana alifungwa kwa mtindo wa vichwa ambako walianza Young Africans dakika 6 kama nilivyokuambia, Tariq Saif akimalizia pasi safi ya mwagamaji Juma Abdul, kapteni msaidizi, na Namungo walifuata dakika 62. Blaise amesema kuwa haikuwa kazi nyepesi kupata bao mbele ya Young Africans kutokana na uimara wa kikosi cha wapinzani wao.
Young Africans ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri. Tuliingia uwanjani kucheza nao kwa kupambana, kila mchezaji alikuwa na majukumu yake. Kwa sasa tunasema asante kwa kuwa tumepata alama moja, sio mbaya. Namungo kwenye uwanja wa Majaliwa imecheza mechi 14 na imepoteza mechi moja, ikilazimisha sare kwenye michezo minne, imeshinda mechi 9 kati ya hizo. Kwa hiyo unaona rekodi yao pia sio mbaya, na mambo yanaendelea kuwa mazuri kadiri ambavyo siku na wakati unakwenda. Tunaona jinsi gani namna gani ambavyo vijana wanapambana, na tangu kupanda kwao kwa msimu huu wa 19-20 Young Africans wakati inalazimisha sare ya bao 1-1 ilikosa huduma ya wachezaji wake 6 wa kikosi cha kwanza, huku taarifa zikieleza kuwa wamegoma ndani ya klabu hiyo. Uongozi wa Young Africans umesema kuwa hakuna swala hilo, kuna sababu maalum ambazo zimewakumba wachezaji hao. Wachezaji hao ambao walikosekana kwenye mchezo wa jana uliopigwa Machi 15 uwanja wa Majaliwa Stadium ni pamoja na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Kevin Patrick Ondani Cotton, Lamine Moro mwalimu wa ulinzi, Mohamed Issa Banka, Mo Adium Saleh pamoja na David Mulinga Falcao. Sababu za nyota hao kukosa mchezo huo jana zipo namna hii. Haruna alikuwa na kadi 3 za njano. Kevin Patrick Ondana alipewa ruhusa na mwalimu kwa sababu za kifamilia. David Mulinga ambaye yeye aliomba ruhusa kutokana na mkewe kuwa mgonjwa. Lamine Moro, Mo Issa Banka na Adium Saleh wao wanatajwa kwamba walikuwa na majeruhi. Sasa yote kwa yote ni namna na jinsi ambavyo mambo yameweza kwenda na kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kile ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba matokeo, msimamo wa ligi kuu mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na mambo yamekaa hivyo, kwa maana kwamba Young Africans wanaendelea kusalia katika nafasi hiyo. Msimamo wa ligi kuu upo namna hii mara baada ya Young Africans kubanwa mbavu na Namungo, ambako Young Africans wanasalia katika nafasi yao tatu kwa alama 51, tofauti ya alama moja na Namungo ambao wako nafasi ya 4. Nafasi ya pili ni Azam Football Club ambao wako nafasi ya pili wakiwa na alama 54. Simba ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 71. Nafasi 4 za chini zinashikiliwa na Mbeya City wanashika nafasi ya 17 wakiwa na alama 30. Alliance wako nafasi ya 18 wakiwa na alama 29. Mbao wako nafasi ya 19 wakiwa na alama 22. Singida United waburuza mkia wakiwa na alama 15 kibindoni. Kwa hiyo utaona kwa namna gani ushindani unazidi kuwa mkubwa kadiri siku na nyakati zinavyokwenda kuendana na jinsi ambavyo timu mbalimbali zinaonesha uwezo wao wa ziada ili kuweza kujinasua katika nafasi mbalimbali. Ukiangalia pia waliweza kujinasua, nazungumzia Singida United ambao waliweza pia kupata ushindi wao dhidi ya Mbeya City ambao ulikuwa ni ushindi mzuri kwao na wenye furaha kwa sababu ya matokeo waliokuwa nayo, point walizokuwa nazo katika nafasi waliokuwepo. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani matokeo mazuri yanahitajika zaidi kuweza kuona namna gani ya kuweza kujikimu na kuweza kuwa kwenye nafasi ambazo huenda zikawa na faida kwao. Lakini sakata pia la shilingi milioni 200 ya ahadi kwenye mchezo ule ambao ulichezwa na Simba na Yanga ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia bado kinachukua nafasi, na ilikuwa tukiangalia kuhusiana na namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, kwa maana kwamba hali ilivyokuwa ni milioni 200 ziliahidiwa ili kuwafunga Simba. Yanga wakafanikiwa kushinda kwa goli 1-0, lakini ahadi hiyo inadaiwa kwamba bado ilikuwa haijatimizwa, yani hawajapewa kile walichokuwa na kistahili kama sehemu ya stahiki zao, kama sehemu ya ahadi ambayo waliahidiwa na uongozi, kwa maana kwamba kupitia GSM waliahidiwa kwamba watapewa shilingi milioni 200, lakini mara baada ya kumaliza kwa mchezo huo ni kama hali ikawa haijawa nzuri kwao kwa sababu hawakupewa kile ambacho nadhani ilikuwa ni stahili yao. Na baada ya hapo ni kwamba walienda kwenye mchezo wa KMC wakafungwa, wameenda kwenye mchezo wa Namungo wametoa sare. Lakini kupitia kwa Anton Nugas anasema ni kweli ile ahadi ya shilingi milioni 200 kwa wachezaji tuliowapa wakishinda mchezo wa watani wa jadi, bado pesa zao hatujawapa, ila kuanzia leo kila mchezaji ataingiziwa pesa zake kupitia akaunti zao za bank. Haya anasema Anton Nugas, afisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans, wakati alipoulizwa kuhusiana na vipi, nini kinachoendelea, kwani kunani na nini ambacho kimekuwa sababu ya matokeo na nini ambacho kilikuwa sababu ya kile ambacho waliweza kukipata. Tukiutazama na kureview mchezo wa Young Africans dhidi ya Namungo, utakubaliana nami kwamba kuna baadhi ya vitu viliweza kutokea, lakini Kuna baadhi ya wachezaji pia walikuwa kwenye performance nzuri. Kimzungumzia Faisal Salim, Toto cool calm collected, what a play always, pass yake huwa inatangulia kichwa kabla ya mpira haujafika mguuni. Huenda kitakacho ubora wake kinachofanya kwa ama kinachofanya ubora wake ni Yanga kukosa ushindi. Nziga Sambo Steve, kwangu huyu ndiye alikuwa man of the match upande wa Namungo, alikuwa bora sana, box to box midfielder aliyewapa Namungo nguvu na ufundi katika kiwanja. Nimeenjoy sana bato ya Shishimbi na maliangalia sana bato ya Shishimbi na Kikoti, mkali wa assist, akili na nguvu ya ufundi mwingi. Kitendo cha Kikoti kuondoka na assist leo katika mchezo huo na matokeo ya ukomavu na ubora wake. Papi Sibomana hana confidence, kama umesahau kucheza ama amesahau kucheza mpira, ubora wake umeporomoka mno. Sababu ya Balama Mapinduzi ilichelewa kwa maana kwamba namna ambavyo muda ambao sababu ilifanyika ilihitajika kufanyika sababu mapema zaidi, lakini well play Brigade Mana Blaze. Lakini kitu pekee ambacho mashabiki wa Namungo wamekimisi ni mguu wa Lusajo. Kuna chances zilikuwa zinapotea kwa watu kukosa kujiamini kwenye eneo la mwisho, lakini hatimaye Tarik pamoja na Nchimbi walipata nafasi ya kuanza pamoja. Wana movement nzuri sana. Changamoto pekee kwao hawajajua nani asimame. Kuna wakati wanakimbia wote kwenye eneo la mwisho na kumpa wakati mgumu pia Bernard Morrison ajue amwekee nani mpira. Lakini Bernard Morrison pia mchezaji pekee wa Young Africans ambaye alitengeneza transition ya timu kwenye kushambulia, ana kasi, ufundi na utulivu mkubwa. Mbinu pekee ya kumpokonya mpira ilikuwa ni kumchezea rafu. Hashim Manyanya alikuwa bora kufikia kwenye maeneo, lakini akawa butu kwenye kutumia nafasi. Plani na Namungo ilifeli kwake mara kwa mara alipofika kwenye eneo la mwisho la Young Africans. Saidi Makapu individual amecheza vyema, lakini safu ya ulinzi ya Young Africans ilimiss sana huduma ya Lamine Moro. Organization ilikuwa poor, hasa kwenye kulinda mipira ya juu. Kipindi cha pili, karakta ya wachezaji wa Namungo ilithibitisha ni kwa nini wao ni miongoni mwa timu bora msimu huu. Katika presha kubwa ya nyumbani kutanguliwa bao moja, bado walikuwa na utulivu wa kuendelea na plani yao ya mchezo waliokuja nayo. Kwa hiyo utaona nini ambacho kinachukua nafasi kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo mambo yaliweza kuwa. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini unafahamu vizuri kuhusiana na hali halisi ya matokeo ambayo timu hii ya Young Africans imeweza kuyapata, kwa maana kwamba kwenye mchezo wa KMC waliweza kupigwa bao 1-0 ambako ilikuwa ni well done unaweza ukasema kwa KMC ambao walikuwa ni tactical, technical walifunika walinufaika na dakika zao 90 za dabi ya Kariakoo kukusanyika pointi 3 muhimu, ambako walikuwa na uwezekano wa kuona namna gani na nini ambacho mambo yalikuwa. Lakini yote kwa yote, huo ndo mchezo ama mpira wa miguu. Kwa hiyo tuna taarifa nyingine mbalimbali za kujuza na uweza kuendelea kutufuatilia pia kesho na subscribe kama bado. Lakini kama tayari nikwambia, nashukuru sana kuendelea kuwa nasi kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza kuwa na familia kubwa sana ya kimichezo inayopata na kupokea taarifa zote hizi mbalimbali kimichezo kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena baadaye katika taarifa hizi za kimichezo.